Naamini Watanzania wamesikia na wameelewa. Na hapo uliposema tuwe mfano wa kuigwa, tuhakikishie watu wameshaanza kuiga, watafika tu na hapa, swala la muda. Lakini Madam Felista na viongozi wengine wa kituo hiki cha Manyara Holistic, klabu yetu ya Yanga kwenye kufanya shughuli hizi za kijamii, kuwatembelea watoto yatima wanaoishi kwa mazingira magumu na wote wenye uhitaji, huwa tunashikwa mkono na GSM Foundation ambao tunakuwa nao bega kwa bega kila tunapokwenda kuhakikisha na wao wanatoa sadaka yao iweze kuwafikia watoto. Huu umekuwa utaratibu wa klabu yetu tunapocheza mechi mbalimbali, iwe ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, na hata kama hatuchezi basi huwa tunakumbuka jamii yenye uhitaji kupitia GSM Foundation ambao tuko nao. Kwa niaba ya klabu ya Yanga nichukue fursa hii sasa kumkaribisha mkuu wa msafara, mjumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngai aweze kuja kutoa neno la GSM Foundation lakini pia na klabu yetu ya Yanga. Karibu sana Alex Ngai.
Makofi. Haya, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Kama ilivyoelezwa, naitwa Ngai, ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga. Kwa niaba ya klabu ya Young African nimeambatana na makamu wa rais wa klabu yetu, ndugu yangu Arafat Haji, pia yupo na kijana wa zamani lakini bado anaendelea kuwa kijana, Mr. CEO Andre Mtine, vile vile mkurugenzi wa wanachama na mashabiki ndugu wangu Ibra, na vijana wetu wengine watumishi wa secretariat ya klabu ya Yanga. Nadhani itifaki imezingatiwa. Yanga oye! Mimi niwashukuru sana wahusika wa kituo hiki cha Manyara Holistic Center kwa kuweza kutukaribisha na kuja kuwashika mkono kwa hiki kidogo ambacho tunacho. Niwashukuru pia vile vile kwa kuwa na moyo huu wa kujitolea kuweza kuwahudumia hawa watoto wenye uhitaji. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa moyo huo huo na waongezee kutoka kwenye hivi vidogo tunavyovitoa basi viongezeke zaidi na watu wengine nao wajitokeze waweze kuwaunga mkono ili hawa vijana waendelee kusogea na mwisho wa siku tuje tuwapate mafundi kama akina Pacome Zouzoua watatoka hapa hapa, akina Max Nzengeli, akina Faisal Salum watatoka hapa hapa,
Fei oye! Oye! Maxi oye! Oye! Pacome oye! Fei oye!
Vile vile watatoka makocha hapa hapa kama akina Miloud Hamdi. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie wasitoke wale ambao wanapiga chenga mpaka magolikipa na wanatoa mipira nje. Yote kwa yote, ndugu zangu, sisi tumekuja kwenye mechi muhimu sana ambayo tunacheza leo dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo kwa hichi kidogo ambacho tumekitoa kwa kushirikiana na GSM Foundation, tunaomba mkipokee, vile vile mtuombee dua tuweze kupata matokeo bora, tupate alama tatu muhimu, kwa sababu vita ni kubwa. Vita ni kubwa kweli kweli. Kwa sababu vile vile tunaamini kabisa sisi tunacheza mpira kupata matokeo kwa ajili yetu sisi wenyewe, tuweze kutetea ubingwa wetu. Nimeota lakini najua kuna jambo litatokea muda sio mrefu. Halafu wakisharudi kutoka huko, watakavyokuja kuanza kupapatua papatua, watakuta huku si tayari tushamaliza yetu. Kwa hiyo tuendelee kuombeana na watoto nao watuombee, kwa sababu tunajua dua za watoto zina nguvu sana. Naamini kabisa leo tutapata matokeo yaliyo bora na kuendelea kuwaburudisha Watanzania, kwa sababu hii ni klabu yao, wananchi wa nchi hii.
Amin inshallah.
Asanteni sana.